Muda huu tukuombe Baba Sheikh Ali Mbwera uje kutabaruk na wewe kumuhusia mtoto wako, na sisi mabwana harusi wa kongwe tukiwa tunafuatilia inshallah. Baada ya hapo, na nafasi ya mababu nao ipo maalum. Kwa hiyo baba ambaye umeteuliwa kwa muda hunu ni Sheikh Ali Mbwera, karibu upate kuongea na mtoto wako ambaye ni bwana harusi wetu mpya na mabwana harusi wa Kongo. Karibu hapa, ili mradi watu wa habari wapate kurusha hivi vitu dunia nzima. Leo tunafuatiliwa hapa inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqail ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله القائل: تزوجوا الولود الودود فإني مباهي بكم الأمم يوم القيامة. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته والسائرين على نهجه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ndugu zangu tuliohudhuria, niwaamkie kwa maamkizi ya Kiislamu, maamkizi ya watu wa peponi, niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika sherehe ya ndoa iliyofanywa na wajina wangu باعتبار ما سيكون الشيخ الفاضل والأستاذ الجليل شيخ علي أطال الله بقاءه. Sherehe ya ndoa hii inaashiria kwamba ndoa tayari imeshapita. Kwa tupo katika jambo la sherehe. Hatutaraji tena tumuone mtu hapa amenuna. Tunataraji tuwaone watu wote wapo kwenye furaha. Sasa usi umekaa na mtu mwenye furaha, wa in jalasta ma'a almasruri surirta, na ukikaa na mtu mwenye furaha basi nawe unatakiwa ufurahie. Lakini niwaambie ukweli kabisa, kama lengo nasaha kupewa yeye leo pale haelewi kabisa, ila nasaha hizi zinazotolewa na mashehe ziwe mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara. Pale alipo akili zake hazipo hapa, ziko huko, wama adraka ma huko. Ila mimi nasaha zangu chache kupitia yeye nijinasihi mimi na nyinyi wengine mliobaki, zitoke sehemu moja tu katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Watukufu ndugu zangu, mara nyingi tunapokwenda kwenye ndoa, mara nyingi Makhatibu wa ndoa hupenda kusoma aya hizi tatu. Ya kwanza iliyo katika surati Nisa aya ya kwanza, na nyingine iliyo katika surati Ali Imran, na nyingine iliyo katika surati Al-Ahzab. Hupenda sana makhatibu kuzisoma aya hizi. Lakini maa al-asaf, inna min shiddati dhuhuri al-khafa, inna min shiddati dhuhuri al-khafa, jambo likiwa wazi mno maajabu yake hujificha. Kwa sababu kuna jambo hapa la ajabu. Kwa nini kila ndoa aya hizi na wala sio nyingine? Ni swali ambalo tunatakiwa tujiulize. Kwa nini tusisikie mara nyingine? Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba, alafu nimekuozesha, nimemuoa. Lakini kila siku hizi kwa nini? Ni jambo ambalo tunatakiwa kukaa chini kujiuliza, kwa nini hizi na wala sio nyingine. Muda sio urafiki wa kueleza hilo, lakini maana yake ni kwamba ndani ya aya hizi kuna ujumbe muhimu, kila kona ya aya hizi unaofungamana na jambo zima la maisha ya ndoa ya wanandoa. Nisaa namba 1, ya ayuha nnasu, ehe, enyi watu, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mwogopeni na mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu ambaye amekuumbeni nyote nyinyi kutokana na nafsi moja, ambaye ni baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Halafu Allah baada ya kumuumba Adam kwa mujibu wa maumbile anayowaumba watu, Allah anajua kwamba Adam hawezi kuishi peke yake, anahitaji awe na mwenza wake. Wabath khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, kisha akamuumbia mwenza wake. Hapo pana ujumbe ambao unatakiwa wanandoa waambiwe, na ni vyema kwa sababu tunao viongozi wetu hapa. Wanandoa kabla ya kufunga ndoa wangepewa semina za ndoa ili tukapunguza idadi ya talaka mitaani. Hapo pana ujumbe wa khalaqa minha zawjaha, ni ishara kwamba yule mke uliokuwa nayo sio yule mtumwa wako, yule ni mwenza wako, anaitwa sharikatul haya, ni mwenza katika maisha, sio mtumwa. Kwa yapo hapo ya kusema mengi, lakini sio mazungumzo yangu. Wa khalaqa minha zawjaha. Baada ya pointi hiyo nyingine, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, na ndiyo mazungumzo yangu ili nikae chini. Allah akatawanya, akasambaza kupitia Adam na Hawa, wakapatikana duniani wanamume wengi na wanawake wengi. Ndugu zangu, lengo la ndoa ni watu kwenda kuzaana, na wala watu wasiongopeane kwamba ugumu huu wa maisha tupate mtoto mmoja tu au wawili tu, kwa sababu ukizaa wengi utaweza kuwasomesha, ukizaa wengi utaweza kuwalea. Kwa hiyo wazazi wanakubaliana wazae mtoto mmoja au wawili wanatosha. Kwa mujibu wa Uislamu, lengo na ndoa, wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Lakini ndugu zangu, tuwe makini katika kusambaza watoto wengi, wanamume na wanawake. Kinachotakiwa ni kuangalia namna gani unawalea watoto wako. Kuna mengi pia ya kuzungumza. Mazungumzo yangu kwa sasa, Uislamu unatuhimiza kuwa na watoto wengi, lakini uwingi huu wa watoto usiwe kama mbilimbi tena, kwenye kishina mtoto, kwenye tawi mtoto, kwenye maji. Hapana, hapana. Kinachotakiwa ni tanzimu nasli na wala sio tahdidu nasli. Uislamu unahimiza uzazi wa mpango, lakini wakati huo huo unakataza uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango unaohimizwa na Uislamu ni tanzimu nasli, na uzazi wa mpango unaokatazwa na Uislamu ni tahdidu nasli, kuweka hadi katika watoto, nitataka wawili tu, si zaidi ya hapo. Hiyo ni mamnuu, marufuku, kwa sababu huwezi kujua. Kuna wachawi umo umo wanamhitaji mtoto huyo huyo, kuna bodaboda zinamhitaji mtoto huyo huyo, Kuna mabomu yanamhitaji mtoto huyo huyo. Sasa akiondoka huyo unapaki na nani? Kwa Uislamu hautaki tahdidu nasli, kupangilia watoto tutakuwa na wawili tu kuweka hadi au watatu tu kuweka hadi. Uislamu unataka tanzimu nasli, kuwe na mpangilio kutoka mtoto mmoja kwenda mwingine, papatikane nafasi kidogo ili mama kurudisha afya yake kwanza kabla ya kutengeneza mtoto wa pili. Hii ni message inayopatikana katika wabatha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Tuwe na watoto wengi, lakini sambamba na uwingi huo wawe na utaratibu. Sio mtoto wa kwanza ana miezi 4 huku mama mjamzito. La, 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 la. Inatakiwa tanzimu nasli. Kwa hiyo mwanangu, umekubali kuingia katika jambo hili, elewa huku ulikokuja huku kuna kitu kinaitwa tanzimu nasli. Unatakiwa utengeneze watoto wapishane kutoka mmoja kwenda mwingine, ili kumpa nafasi mama arudishe afya yake kwanza, kisha unatengeneza mtoto mwingine. La sivyo, baada ya muda fulani utakuwa yule mkeo humtaki, unatafuta wake wa watu wengine. Wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa, ndio ujumbe wetu wa leo. Muda sio rafiki. Ukiyataka mengi mwanangu, utawatafuta wanaojua, watakuelekeza nini cha kufanya, halafu utaishi vizuri na mke wako, ila pale ambapo Allah atakapoamua kuwatenganisha kwa kutumia kifo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru Sheikh Ali Mbwera na ndugu yetu bwana harusi Ali ibn Sheikh Othman Khamis. Maneno hayo uwe makini kuyasikiliza na uyaandike kwa wino wa dhahabu.